Ayatullah Al-Khamenei, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran, anasema kwamba utabiri wake kuhusu Ukraine na nchi za Magharibi umetimia. Al-Khamenei ameyazungumza hayo wakati huu ambapo kuna msuguano baina ya nchi za Magharibi pamoja na Ukraine. Ni baada ya msuguano katika ikulu ya White House kati ya Marekani pamoja na kiongozi huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Miaka mitatu iliyopita kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran alitabiri kusema kwamba nchi za Magharibi zimekuwa ni nchi za kuidanganya Ukraine na kwamba baada ya muda wataiacha, na wanachokihitaji nchini Ukraine ni rasilimali tu, na ndio maana wanapambana zaidi kuipatia silaha pamoja na fedha ili tu wapambane na Urusi na waweze kuchukua rasilimali zilizopo ndani ya Ukraine. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu alisema wakati Urusi ilipoanza operesheni yake maalumu nchini Ukraine, Iran haikuegemea katika upande wowote. Lakini wakati huo kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Al-Khamenei akatabiri kusema kwamba ni Ukraine itakayoanguka vibaya kutokana na unafiki wa nchi za Magharibi, na wasipochukua hatua ni wazi Ukraine itaumizwa, na ni wakati ambapo wakati huu anasema Ukraine inaanza kuumizwa na utabiri wake unaanza kutimia. Kama Urusi isingechukua usukani na kuamua kuchukua maamuzi mazito ndani ya Ukraine, ni wazi mataifa hayo ya Magharibi yangetafuta njia ya kuweza kuitafuta Urusi kwa namna yoyote ile. Na ndicho kilichotokea tangu mwaka 2014 na hata 2022. Katika hotuba iliyonukuliwa katika tovuti ya Khamenei, alitoa ufahamu zaidi kuhusu mawazo yake kuhusu Ukraine. Anaona vita vya Ukraine ndani ya muktadha wa mtazamo wake wa ulimwengu ambapo maovu yote yanaanzia katika mataifa ya Magharibi. Hasa anakumbuka imani tata ya kijeshi na viwanda inayounda sera zote huko Washington pamoja na Magharibi, akisema wa Ukraine wanapigana na kuuawa ili silaha za Marekani ziweze kuuzwa, ili Ulaya ilazimishwe kununua silaha zao za Marekani, ili makampuni ya kuzalisha silaha yaweze kuzalisha na kuuza silaha na kujaza mifuko yao. Lakini jambo kubwa ambalo nchi za Magharibi zilipaswa kutazama ni namna gani Marekani ina mpango juu ya Ukraine. Hili linatokea wakati huu ambapo taifa hilo la Ukraine linaanza kutengwa na Marekani, na Rais Donald Trump ametangaza wazi hayupo tayari tena kuisaidia Ukraine kutokana na kwamba hata wakati wa kampeni zake, wakati wa kutaka urais nchini Marekani, aliweka wazi kusema kwamba hataendelea na msaada katika Ukraine na mpango wake ni kuona vita nchini Ukraine vinakomeshwa mara moja. Hata hivyo, licha ya kwamba Iran haikutaka kujihusisha na vita hivyo, ilidaiwa na nchi za Magharibi kwamba imepeleka ndege zisizokuwa na rubani za Shahed, lakini pia ilipeleka makombora ya masafa marefu, jambo ambalo ilikanusha mara kwa mara juu ya suala hilo. Iran imeeleza kwamba katika kipindi ambacho ilitoa silaha ilikuwa ni kabla ya vita, na iliuzia nchi hiyo ya Urusi silaha hizo, hasa ndege zisizokuwa na rubani, na walianza kuzitumia baada tu ya vita, lakini si wakati wa vita. Lakini jambo ambalo liliwashtua watu wa Magharibi ni baada ya ziara ya Putin alipomtembelea kiongozi mkuu wa Iran Al-Khamenei huko Tehran. Na Khamenei hapo ndipo ambapo wengi walidhani aliunga mkono juu ya operation maalum iliyokuwa ikifanywa na Urusi nchini Ukraine. Lakini moja ya jambo muhimu ambalo limezungumzwa na Al-Khamenei katika kipindi cha vita ni kwamba jambo ambalo Ukraine haifahamu ni nchi za Magharibi kuwa wanafiki juu yao, na ndicho ambacho kinachotokea wakati huu. Baadhi ya mataifa yanataka wapeleke silaha na waendelee na vita ndani ya mwaka mmoja ujao, lakini baadhi ya mataifa yakisema kwamba hakuna namna ila tu kusitisha mapigano. Ujerumani inasema kwamba itapeleka silaha na pamoja na fedha, lakini pia Ufaransa na Uingereza ambazo pia zilisema zitapeleka wanajeshi karibia 30,000 bado hadi wakati huu hazijakubaliana katika namna ya kupeleka wanajeshi hao na bado hawajafanya maamuzi sahihi ya kuweza kuisaidia Ukraine. Basi mtazamaji, nawe pia bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.